Those involved in fictitious supply of maize to the National Cereals and Produce Board with immediate effect, or else you will carry the cross. This is the message by President Uhuru Kenyatta to Agriculture CS Mwangi Kiunjuri. The president is demanding the immediate action on those involved in the maize and sugarcane scandals that have rocked the agriculture ministry, as Duncan Khaemba reports.
For the second time in less than a month, an infuriated President Uhuru Kenyatta has put on the spot Agriculture CS Festus Mwangi Kiunjuri to name all fictitious maize suppliers to the NCPB who are paid at the expense of genuine maize farmers, failure to which he will pay the ultimate price.
Waziri wa Kilimo Bwana Kiunjuri, tujue ya kwamba sasa mchezo umeisha. Tafuta hawa watu ambao wanakula mali ya wengine, utuletee tufunge, ama wewe mwenyewe utakuwa na shida katika hiyo shida mambo, kwa sababu hatuwezi kuwa kila saa pesa inatolewa na inakulwa na wachache.
And he is asking hard questions.
Lakini unasikia kuna mkulima ati amedeliver kwa NCPB mahindi ya shilingi milioni 200. Jameni, niambieni ni nani? Mimi niko na shamba na sio ndogo. Niambie ni nani mkulima ambaye anakuza Kenya hii mahindi ya shilingi milioni 200? Si ni ukora jameni? Si ni ukora? Mtu anavuka hapa kwa mpaka, anaingia Uganda, anatafuta mahindi, labda hata hatafuti, anakuja kumwaga. Mkulima ambaye ametoa jasho wa Kenya analala njaa, watoto hawajasoma kwa sababu ya ukora ya wachache.
The president says it is unacceptable that entire 2 billion shillings budgeted to pay maize farmers from North Rift region was paid to unscrupulous businessmen and cartels deeply entrenched in NCPB.
Hakuna pahali ya kujificha. Hii pesa ni ya mkulima, iende kwa mkulima. Na hata hiyo mmeiba, tutaifuatilia tujue iko wapi na tuhakikishe ya kwamba tumechukua hatua kwa wale ambao wamefanya hivi.
Early this month, while at the Nairobi ASK show, President Kenyatta issued a similar warning demanding action against all those involved.
I promise you and I swear before God, you try that again and you'll see what is going to happen to you. Sisi hatutaki mchezo tena.
With regard to the ailing sugar industry in the country, the president has instructed a task force be established that will be chaired by CS for Agriculture Mwangi Kiunjuri and Kakamega Governor Wycliffe Ambetsa Oparanya to report within a month with recommendations for restructuring the sector.
Uchumi wa miwa umesorota kabisa. Kampuni zetu za Mumias zimefunga, kampuni yetu ya Nzoia karibu kufunga.
I direct the Ministry of Agriculture and the National Treasury to immediately put in place a framework to pay sugarcane farmers, but after auditing the 2.6 billion Kenya shillings, which is the outstanding amount owed to them by public sugar factories. Na hiyo pesa ilipwe mkulima, isilipwe watu ambao wataenda kuingiza pesa hiyo kwa mifuko yao.
Well, all eyes remain on Agriculture CS Mwangi Kiunjuri as the president and the nation awaits the naming. Duncan Khaemba, KTN News.